Alafu mwambie Ndaro aipandishe ile gari juu, sawa? Juu akaiangalie ile gari chini. Gari yake chini imeoza. Kutaja bei ya zalani ya uongo, labda kama kanunua yeye kapigwa. Yeye anaweza kuwa kanunua kweli 50, ila yeye kapigwa kaonekana kolo 44 tu. Unaona ile gari aliyotangaza bingwa magari, ile ndio S-Line yenyewe. Ile ya Ndaro ni ya mchongo.
Bwana mtazamaji wa Rich Media, sisi tumefika tena hapa kambini au makao makuu ya Tazgenius King of Medicine, mganga ni jiganga Tanzania, mwenyewe akijiita mtaalam kabisa. Bwana Tazgenius, habari za muda mrefu?
Salama, habari za wewe?
Rich Media imefika tena.
Karibuni.
Sasa kubwa zaidi kilichotufikisha kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaenea kwenye mitandao ya kijamii, issue ya comedian au content creator Ndaro dhidi ya ugomvi wake na inasemekana na bingwa wa magari used kwenye bei za magari. Sasa ukaja na ile video yako au clip yako, ile short clip, ukisema kwamba ni Ndaro unampongeza kwa kununua gari, lakini kwamba aache uongo. Sasa watu wakasema kwamba Ndaro pengine yupo sahihi au labda Tazgenius hajaelewa aina za magari. Ndaro aliyeweka pale kwenye video ni Audi Q5 S-Line Edition, na kwamba bingwa magari used naye kaeka bei yake, lakini watu wakaja kwenye hoja kwamba inaweza kawa magari sawa, lakini akatofautiana kwenye matoleo, kwenye teknolojia na kwenye ushuru wanaolipia bandarini. Pengine bei anayotaja Ndaro ni sahihi kabisa, hajapigwa kutokana na aina alipoagizia. Hii imekaaje?
Kitu cha kwanza Ndaro labda kwenye comedian, lakini masuala ya magari Ndaro bado 44 tu. Yaani kwenye masuala ya magari mimi sio mpenzi wa magari, ila nina fedha kununua gari yoyote. Lakini mimi ugonjwa wangu ni kujenga. Sasa ile clip niliona kwa sababu bingwa wa magari, kitu cha kwanza Ndaro kamkosea. Yule bingwa wa magari mimi namjua toka anaanza, kwanza ni mwaminifu. Na nishasema nishanunuaga gari kwa bingwa nikampa mtu zawadi, hadi leo haijamsumbua. Cha kwanza Ndaro kitu ambacho anatakiwa ajue, yeye kapigwa, yani kaonekana kolo. Hata ile gari anasema S nini, S-Line, ile lebo kabandikiwa sio yenyewe.
S-Line ipo mpaka ndani na nje.
Ile lebo kabandikiwa. Dubai wanachezea magari. Hizi kampuni zinazouza magari mfano Before wapi wapi, unajua yale magari wananunua kule kama mitumba. Kwa wenzetu haya magari hayana soko, dola ngapi dola ngapi unapata gari. Ushuru hapa ndio inawaumiza na inatakiwa serikali nao wajitathmini, sawa? Na kwa sababu ya ushuru ndio kila mtu sometimes mtu anakosa gari, lakini gari ni kitu cha kawaida. Sasa Ndaro level yake aliyofika, level yake huenda ni kwa sababu anajitafuta, anaamini kanunua gari la gharama. Hasa mfano hata kama ingekuwa milioni ngapi, 50, ile gari haifiki milioni 50. Alafu zile gari watu hazitaki kwa sababu ni pasua kichwa. Kwa huku kwetu bado mafundi wa kumaintain yale magari bado, umeelewa? Kwa sababu Ndaro hana hela ya kupeleka labda kwa singa singa, kwa sababu service yake tu utaambiwa milioni 6. Yeye anataka service labda 300,000 400,000. Kwa hiyo bado ile gari itamsumbua, umeelewa? Lakini pia kuhusu magari akubali, kuna watu wanapigwa. Hata kule Japani wapi watu wanaagiza magari, wengine huwa wanapigwa. Kwa hiyo yeye akubali akatae. Cha kwanza hawezi kushindana na bingwa wa magari. Hicho cha kwanza, kwa sababu kwenye masuala ya magari yule anajua kuliko anavyojijua.
Sasa Tazgenius, watu wakasema kwamba Audi ipo ya 2013, 14, 15, kwamba mnaweza wote mkaagiza sehemu moja, lakini hata kuna vitu vinatofautiana. Zote ni Audi. Wakija kwenye teknolojia, wakija kwenye kilomita, unakuta bingwa magari gari yake na kilomita nyingi, Ndaro kilomita zake ni chache. Ukija hata kwenye ile ambako S-line yake kwamba ile ya ndani na nje ni kwamba Ndaro kaweka viambata, kaonesha bingwa kwamba mwisho wa siku alisema milioni 29 akapanda mpaka milioni 40. Halafu Ndaro alistiki kwenye sehemu kwamba ni milioni 50. Sasa watu wanawaza kwamba tumwamini nani? Bei zinahamahama kila siku inapokuja video mpya.
Yaani ujue magari ya jinsi yanavyoagizwa ni kuanzia mwaka, condition ya gari, sawa, alafu pia kuna mileage.
Ndio.
Sasa hizi masuala ya mileage za gari hapa Kibongo watu wanazichezea. Kwa hiyo usinunue gari kwa kuangalia mileage yake, ni uongo. Sawa? Ila mimi ninachopongeza kanunua gari, lakini haikupaswa kusema bei, kwa sababu unaposema bei na magari hayo watu wanajua bei yake inakuwa sio. Unaona ile gari aliyotangaza bingwa magari, ile ndio S-Line yenyewe. Ile ya Ndaro ni ya mchongo. Nisikilize mimi, Ndaro najua ajui, ila akitaka kamwambie atafute fundi amfungulie lile dashboard lote, Alafu akatafute ile ya kawaida ambayo anasema ya kawaida, afungue dashboard yoyote, angalie kama kuna utofauti. Unajua jinsi ilivyo, hata haya magari si wana upgrade, V8 ya kawaida inarudi V8 ya kisasa. Hata kule wenzetu wakishachukua yale magari, wanajua huku Afrika watu wanapenda manjonjo, wanaya upgrade. Ile gari ya Ndaro sio S-Line kama anavyojua. Sema aliyemuuzia akiasikia maneno haya atachukia. Mwambie aiangalie vizuri, sisi tunayajua magari, ila yeye kapigwa.
Aliagiza kupitia Tron Motors.
Sasa kuagiza ndio nini baba? Kuagiza unaagiziwa. Mimi nijua kaagiza yeye, kumbe umeagiziwa kupitia kampuni.
Kupitia kampuni. Kwa ni ambassador wa kampuni hiyo.
Sasa si ndio ujue yeye bado kolo. Angekuwa anajua magari angeagiza mwenyewe. Ukiona mpaka mtu anaagiziwa bado. Kwa hiyo yeye atulie, akubali kwamba kama kaibiwa ni yeye, lakini kitu kingine asije mitandaoni atapata aibu. Kwa sababu alivyosema kanua bei ile, unaona watu wamefumuka S-line hayo hayo. Alisema kauli gani? Anionyeshe hii mimi S-line. Watu wameyaposti kwenye mitandao S-line kama yote. Atachokimbilia mwaka. Wakati sasa watu wameposti gari ile S-line ambayo ni ya mwaka wa juu kuliko ya kwake. Kwa hiyo Ndaro tunampenda, tunapenda anapambana, lakini akubali yeye bado mshamba kwenye magari, bado kolo.
Kwa hiyo tunasema kwamba ile Audi Q5 S-Line edition yake kapigwa.
Ile kapigwa sio yenyewe. Sisi tunajua blaza. Nikikwambia kapigwa, watoto wa mjini wananielewa naongea vipi. Na waliomuuzia wale wa ndani hawezi wakampa hizi siri. Ila mimi nakwambia kapigwa. Ile ni Audi ya kawaida. Ile wamefanya manjonjo fulani ambayo mimi nitakwambia. Lumumba unapajua?
Napajua.
Unapajua ile pale Lumumba? Nenda, kuna rogo zote unazotaka wewe na zinapachuliwa, zinawekwa gari, ukienda inabadilika. Kwa hiyo makolo wanaingia kingi. Alafu mwambie Ndaro aipandishe ile gari juu, sawa? Juu akaiangalia ile gari chini. Gari yake chini imeoza. Alikuwa anajua hilo.
Hajui.
Akafanya yani kama ananisikiliza, akaipandishe juu aiangalie ile gari.
Kwa maana yeye alisema kwamba kama gari yako haina S-Line, hiyo sio Audi Q5, hiyo ni cheap car, sio expensive.
Sasa mtu unaongea naye, mtu hajui kitu, unapiga kelele. Wanaojua magari wanamcheka, na wanaojua magari wanaona huyu akikua au akishakaa kwenye magari atajua magari ya kizungu, naona ndio anaanza kumiliki. Kwa hiyo akishazoea ule ushamba utamtoka. Tumsamee na tunamuombea anunue zaidi ili ushamba umtoke.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kosa alofanya ni kutaja bei ya zarani.
Kutaja bei ya zalani ya uongo, labda kama kanunua yeye kapigwa. Yanaweza kuwa kanunua kweli 50, ila yeye kapigwa kaonekana kolo 44 tu, au kama alikopeshwa lazima awekewe cha juu kikubwa, kwa sababu wale waliokopesha pia nao wanataka faida. Au ulikuwa unalipa kidogo kidogo, mtu aweze akakuagizia gari umelipa kidogo kidogo akakupa bei ile perfect, lazima akuwekee mzigo kidogo ndi. Umenielewa?
Ndio. Bwana, tutoke hapo. Inaonekana bingwa wa magari used ni umekuwa ukimsifia sana. Pengine
Kanyoka sana. Sasa mimi siwezi kumsifia mtu ambaye yuko hivi. Bingwa magari used kanyoka. Na yule ninachopenda ni mkweli. Na hata kama unataka gari, yeye anakushauri. Yaani hajaweka hela mbele, kaweka pesa lakini na utu. Sasa unawezaje kumchafua mtu kama yule? Ni kwamba kapata aibu. Kapata aibu. Kwa hiyo yule Ndaro sio siri. Unajua ukianza kupata 200 300 kuna asili ya ushamba fulani. Kwa hiyo yule akishazoea zoea viela, ushamba utamtoka na atajua kwamba watu mjini wanaishi vipi kwenye mipango ya magari. Kwenye comedian hakuna anayeweza kumuingilia kwa sababu wenda anajua au hajui.
wewe unaonaje?
Naona anajua. Najua mimi nafurahi. Ile ongea yake napenda, anaongea vizuri, anafurahisha, si comedian anafurahisha. Ila kwenye magari ache huku hajui kitu, atapigwa sana.
Yaani kwamba hapa sio mwisho.
Atapigwa. Atapigwa. Sasa kama hapo unaona hizi kelele, ataanza kwenda kwa tahadhari, kwa hiyo atakuwa makini.
Haya bwana. Bwana, tukitoka hapo umemsikia kiboko ya wachawi?
Sasa kiboko ya Chais chizi bana, na yule mchungaji chizi
Bwana ameenda sana kwenye mitandao ya kijamii.
anasema Diamond atakufa. Sasa yule watu si wamemsahau, anatafuta aongelewe, anatafuta arudi mjini. Watu washajua yule tapeli mpigaji. Kwa hiyo sasa anaona upepo. Maana nilisikia sasa hivi anauza losheni, anauza mkorogo, anajichubua. Anauza mkorogo, alifuata mkorogo China. Sasa yule abaki kwenye biashara ya mkorogo. Sasa biashara ya uchungaji na matendo yanakukataa, waumini wanakukimbia. Sasa ndio hivyo.
Bwana, kwa maana Kwa maana ukimsikia anasema kwamba Bwana amemuelekeza mpaka nyumbani kwa Diamond, alafu akaona jeneza, akaona mtu mweupe chini amelala, kumwangalia ni Diamond.
Masai. Anatafuta kurudi mjini. Kiboko ya wachawi ni chizi kama machizi wengine, hana akili mweu. Yule anatafuta kwenda mjini sasa hivi sikasaulika. Wewe rafiki yangu uwe muumini afu matendo yako hayakubaliani na unachokifanya. Wewe unafikiri waumini watakaa hapo? Lazima waondoke waone huyu bana, huyu sio bure, huyu sio mzima.
Kutoka mtu kuwa mchungaji unaheshimika, baadaye kuonekana kama tapeli, watu wasiyekuheshimu. Hii inachafua kwa namna gani taswira ya dini?
Sio kama bana, wewe una akili zako timamu, kiboko ya wachawi anaweza akakuombea na wewe ukatulia kabisa, mtu anakuombea. Huo si ndio kama Shehe Wallet au Firidausi? Wewe kabisa kuna shehe pale anaweza akakuombea ukajua kabisa naombewa na shehe. Si uchizi huo? Au unaenda kwa JPM anakuombea, rafiki yangu, wewe si akili unakuwa una. Yaani matendo na vitu viwili tofauti. Wewe unaenda kabisa kutega sikio au kupiga magoti. Utakuwa basi wewe mwendawazimu au kidogo utakuwa umelogwa.
Kwa nini APM?
Sasa APM naye ni mchungaji rafiki yangu na wewe. Yaani unajua kuna watu katika hii nchi bana, ukimwambia bana mimi naenda kuombewa anakuuliza, si bora hata Kia Mungu. Mungu anisamee. Hawa watu mimi nawaonaga ni machizi, na watu wanaowapata waumini wao nao wanakuwa kidogo wanakuwa wameshalogwa. Unajua labda ukiingia mule kuna mafuta yale ya mauti yale, ina maana ukishaingia unakuwa akili zako haziko sawa.
Wanasema kwamba uchungaji ni wito, na ukimsikiliza APM anasema kwamba ameitwa, ameitikia wito, ana kanisa lake kafungua, analiendesha, akitoa neno la Mungu na watu wanafurika kila itwayo leo kwenda kupata maombi na utakaso.
Yule sio wito, yule njaa ndio imemuita. Yule sio wito, yule njaa ya kuhamasisha apate sadaka na mafundisho. Mimi ninachopenda mafundisho yake, ila yeye mimi simuelewi.
Kwa nini yeye umuelewi?
Yule sio mchungaji wa Mungu.
Mchungaji wa nani?
Yule ni mchungaji wa mafundisho ya kimaisha. Yaani lazima ujue kuna mchungaji wa Mungu na mchungaji wa mafundisho ya kimaisha. Yule angekuwa, mimi nahisi yule fani yake angekuwa mhamasishaji, ingependeza sana. Ila sasa mwamvuli anaotumia na matendo yake kwenye mitandao. Yaani ni utoto utoto, upumbavu kabisa.
Si anasema akiwa nyumbani anakuwa mume, akiwa kanisani anakuwa mchungaji.
Yule ni chizi kama kiboko ya wachawi wote machizi. Hivyo wewe kwa akili yako ngoja, una akili zako timamu. Mchungaji wako si ni kioo cha jamii au ni kioo upande wako? Ushaona Mwamposa anafanya utoto? Nijibu. Mwamposa toka unamjua wewe, ulishaona lifestyle yake anafanya utoto au ujinga ujinga?
Utoto upi unaomaanisha?
Yaani utoto tu akiwa na mke wake mara yani hapa nini? Maisha yako yanabaki private. Uchungaji ujue watu wengi wana imani ya kiroho. Sasa pale unawafundisha nini? Sisi waganga, wasanii wa comedian tunaweza tukafanya mashauzi kwenye mitandao. Unapokuwa kuna vitu ambavyo katika dunia unatakiwa ujue. Ukiwa rais, ukiwa mchungaji, ukiwa padri, kuna vitu unatakiwa viwe private kwenye maisha yako.
Kwani ukwahi kusikia kauli ya Genius inasema kwamba fuata maneno yangu, usifate vitendo vyangu?
Kwamba sasa mimi kuanzia yeye vitendo vyake, unajua mimi ngoja nikwambie, mimi watu wa dini nawajua. Naweza nikakwambia kuna makanisa mimi huwezi kunipeleka.
Kama yapi?
Kiboko ya wachawi, JPM, da IPM. Mungu anisamehe sana. Bora ni kwa Mwamposa mimi nitaenda kufata zile kelele.
Kwa Mwamposa yes.
Sio kufata imani.
Kwa Gwajima?
Gwajima, Gwajima nitaenda kwa sababu gani? Gwajima mbali na mambo mimi nitafata maneno yake, ila sitomfuata Gwajima. Gwajima ujue kanyoka.
Yeah.
Kanyoka.
Pastor Tony
Pastor Tony simjui.
alipulizaga gesi kaja wiki mbili wakapika.
Yule aliyesema kapuliza gesi, asa yule si chizi. Yule chizi.
Si miujiza.
Miujiza chizi, wewe ni kanyamaza. Wewe unamsupport kabisa mke wako kwamba kapuliza gesi na uongo unatongopea.
Wakapika wiki mbili.
Chizi yule. Yaani wachungaji machizi hapa mjini wako wengi. Yule chizi.
Sasa watu ambao wamepata watu wengi sana, wafuatiliaji wengi, makanisa makubwa, wamekuwa wakiponya na watu wakitoa ushuhuda mkubwa. Kwa nini unatafsiri kwa jina ambao unawaita?
Kwani wewe ushuhuda huwezi kuwapanga watu hapa laki laki wakatoa ushuhuda? Kwani wewe mjini hujui kunaenda vipi? Alafu sikiza nikwambie, kuwa na waumini wengi, wengine wanafata waangalie watu walivyojaa, wengine wanafata maneno. Lakini tukisema mfano mfumo wa imani ya kweli ya Mungu, hao wote Mungu anisamee. Kama unaamini baki na imani yako. Lakini mimi siwezi kuwaamini. Yaani siwezi kuwaamini kwa sababu ninaona ni wapigaji, ni wafanyabiashara kama wengine. Japo wengine wanafanya biashara, wanakuwa na hekima na kujificha. Wale wanafanya biashara afu wakipata hela wanalewa, wanakuja mitandaoni wanasahau wao wameamua kuwa watumishi wa kuwaabudia watu au wa kuwaombea watu. Unajua unatakiwa ukiwa mtumishi, ngoja nikwambie mfano kama Mwamposa. Unajua kwa nini Mwamposa hatochuja? Hela kaipata alafu bado ushamba. Anao ushamba lakini hajataka kuuonyesha kwa watu. Sasa kama JPM nini PM IPM unaleta mambo ya kifala kwenye mtandao, wewe na mke wako inahusiana nini?
IPM.
Sisi tuletee neno, tuletee ibada.
Kwa hiyo kinachokukila ni ile video.
Ah, sio video, vitu vyake vingi.
Vipi?
Sasa mfano kama kanisani pale unaanza kusoma Kiarabu wakati watu wame